Nikukaribishe sana wewe ambaye wakati huu unaendelea kutegea sikio 89.5 Kings FM. Ni wakati wa kuweza kusikiliza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na afya. Kipindi cha Tusemezane ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 hadi saa 12 kamili jioni na kurudiwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 kamili hadi saa 5:30 asubuhi. Kama nilivyokueleza, kipindi ni kwa ajili ya kukupa nafasi wewe kufahamu namna ya kutunza afya yako, lakini pia kupata elimu kutoka kwa wataalamu wa afya ambao unawasikia moja kwa moja kutoka hapa Kings FM katika kipindi cha Tusemezane. Jina langu ni Emilia Msafiri, mtayarishaji wa kipindi anaitwa Ombeni Utembele. Katika kipindi kilichopita nikukumbushe tu kwamba tulikuwa tunazungumza habari ya mnyororo wa upimaji wa VVU. Tumezungumza mengi na umesikiliza wataalamu wakieleza namna ambavyo kuna faida ya mtu ambaye anaishi na VVU au MVU kuweza kupima huo mnyororo ili tuweze kujua namna gani tunaweza tukapambana kuhakikisha tunakata mnyororo huu au kuhakikisha tunawaacha hawa watu wengine wanakuwa salama. Kipindi cha Tusemezane kinakujia kwa udhamini wa PEPFAR kupitia NACP na mradi wa USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini. Sasa leo msikilizaji, Tusemezane tutazungumza juu ya TB au tunaweza tukauita ugonjwa huu kifua kikuu. Hapa tutazungumza mambo mengi. Tutaweza kuzungumza habari ya IPT, dawa kinga ya TB, lakini pia tutaweza kuzungumza mambo mengi namna ambavyo wewe unaweza ukaondokana au ukajikinga katika kupambana ili usiweze kuambukizwa ugonjwa huu wa TB. Hivi unafahamu kuna umuhimu wa wewe kuhakikisha kila wakati unacheki afya yako ili kusudi ujue kama uko salama ama la. Lakini pia mtu ambaye anaishi na VVU ndio mtu ambaye anaonekana yuko katika hatari ya kuweza kupata ugonjwa huu wa kifua kikuu au ugonjwa wa TB. Kwa hivyo kuna umuhimu wa wewe kufuatilia au kufuata kile ambacho madaktari au wataalamu wa afya wanakueleza. Nia na madhumuni ni kuhakikisha wewe mwisho wa siku unakuwa salama. Hapa studioni tunaye daktari ambaye yeye ni mtaalamu wa afya. Tutazungumza naye kuhusiana na kile hiki ambacho nimekudokeza siku ya leo, na huyu anaitwa Dr. Lucas Salatieli, ni kutoka katika hospitali ya mkoa ya Njombe, ambapo tutazungumza naye mambo mengi. Ukimsikiliza kwa uzuri, nina imani kuna jambo ambalo utajifunza, lakini kuna jambo ambalo utamsaidia hata jirani ama rafiki yako kuweza kujifunza kulingana na kile ambacho utakisikia ama atakuelekeza kwa uzuri kabisa, ili kusudi afya yako iweze kuwa salama. Upo tayari tuzungumze habari ya TB siku ya leo?
Ya, nipo tayari.
Okay.
Ya.
Natamani kwanza tumsaidie msikilizaji kumkumbusha tunapozungumza TB ama kifua kikuu hapa tunamaanisha nini?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Ugonjwa wa TB au kifua kikuu kwa lugha ya Kiswahili, huu ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unasababishwa na bakteria, na ugonjwa huu unaenea kwa njia ya hewa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unashambulia zaidi tunasema njia ya hewa, na njia ya hewa hapa tunamaanisha mapafu, na wakati mwingine ugonjwa huu unaweza ukawa sehemu tofauti na hii njia ya hewa ukashambulia sehemu mbalimbali za mwili. Hii tunaita ni extrapulmonary TB au TB ambayo iko kwenye mfumo tofauti na huo wa hewa. Kwa hiyo unaweza kushambulia sehemu mbalimbali za mwili, ikiwemo kwenye ubongo, ikiwemo kwenye mifupa, ukapata TB, lakini yote hiyo ni TB, ila chanzo ni kuenea kwa njia ya hewa na unaenezwa na huyu bakteria ambaye anaenea kwa njia ya hewa.
Okay.
Msikilizaji, kwa wewe ambaye unatamani kushiriki katika Tusemezane siku ya leo, namba ya kuweza kushiriki kutuma ujumbe wako ni 0747 130 140. Dokta, kuna mtu ambaye alishawahi kuuliza, aliwahi kusikia kwamba TB kama ulivyosema inaweza ikaonekana kwamba inaambukiza kwa njia ya hewa, lakini inaweza ikaingia mpaka kwenye ubongo. Sasa kwa nini mtu anapofika hospitali, idadi kubwa ya wagonjwa, kitu cha kwanza anapotaka kupima TB tunaangalia makohozi? Kwa nini?
Tunasema kuna zile dalili ambazo ni dalili mama za ugonjwa wa TB. Tunasema ni dalili ambazo ni zipo na dalili ambazo ni common sana. Kwa na dalili hizi tunasema ni cha kwanza kabisa ni kukohoa. Kukohoa tunasema mgonjwa au mtu akohoe zaidi ya wiki 2, iambatane na homa, lakini kingine zaidi ni kutokwa na jasho wakati wa usiku. Na kingine ni kupungua kwa uzito. Kwa hiyo hizi ndo dalili ambazo ni dalili kubwa za ugonjwa huu, na ndo maana ukishafika kwenye kituo cha afya lazima tuangalie makohozi, kwa sababu hapa ndipo tunapoanzia. Na mtu asilimia kubwa wanakuwa wanakohoa au wanakuwa wanatoa makohozi ambayo hayo ndio tunatumia kwenye kupima. Kwa hiyo lazima tukuulize unakohoa, lazima tukuulize una homa, lazima tukuulize pia uzito wako umepungua katika kipindi hiki ambako umeanza kuumwa. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoanza na tutakwambia utoe makohozi kwa ajili ya kipimo. Lakini dalili nyingine ambazo zinaweza zikaambatana sasa isiwe zaidi ya hii TB ambayo ni ya kukohoa. Mtu anaweza kai kwa kawaida, lakini amekuja hospitali anafanya nini? Tunasema anapata degedege, ni mtu mzima, una miaka zaidi labda ya 15, miaka 20, miaka 30 na kuendelea. Lakini tukikuuliza labda huyu mtu bwana alikuwa hatumii dawa, sasa hivi anapata degedege, lazima tuangalie uwezekano wa kuwa na ugonjwa huu ambao unaweza kuwa umeenea kwenye sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo kwenye ubongo.
Vipi kama kwa mfano mtu ambaye alikuwa anakohoa, amefika hospitali, mnasema mara nyingi anapewa kifaa, haya tunaomba makohozi pengine ya asubuhi tuwekee humu, alafu tuje tucheki hali yako kama una TB ama la. Lakini baada ya kuondoka unakuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu anasubiri apate hayo makohozi ambayo wengi wanafikiria kwamba mtu huyu anaweza akakohoa akapata hayo makohozi, lakini unakuta mpaka siku hizo zinamalizika hajapata. Mgonjwa huyu tunamsaidiaje?
Kwanza makohozi ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kupima ni makohozi ambayo tunasema yawe fresh, yasichanganyikane na chakula au na chembechembe nyingine zote zile na takataka yoyote. Kwa hiyo ndio maana tunakuhimiza au ukienda kupima lazima upate makohozi ambayo ni fresh, makohozi ya asubuhi. Kwa mtu ambaye hawezi kupata makohozi kabisa na tunasema inawezekana akawa na ugonjwa huu, kuna njia nyingi za kupima. Tunaweza kupima makohozi, lakini tunaweza kupima vipimo vingine, kwa mfano x-ray. Tunafanya x-ray ya kifua, tunaangalia kifua chako kikoje, na kuna dalili nyingine ambazo zinaweza zikaonekana kitaalam kwenye x-ray, tukasema wewe kuna uwezekano ukawa na ugonjwa huo wa TB hata kama usipopata makohozi. Lakini makohozi ndo kipimo kizuri na ndicho huwa kinatupa matokeo mazuri zaidi kuweza kuanza matibabu.
Akikosa makohozi anaweza akatoa mafua akapimwa au?
Hapana, hapana, mafua hayatoki kwenye mapafu. Kwa hiyo tunahimiza upate makohozi, lakini sio mafua au ya.
Mafua, okay. Maana sije kawa nimekosa makohozi, nikiweka mafua inawezekana ikawa ni njia rahisi hiyo.
Hapana. Hapana, hapana.
Na okay.
Tunahimiza makohozi ndo tunatumia kuyapima, na hayo ndio yanatupa matokeo mazuri zaidi.
Na okay. Vipi kwa watu mfano mwenye kisukari, mwenye pressure, watu hawa nao pia wako kwenye hatari hiyo, ama ni watu ambao wanaishi na VVU pekee?
Kwanza watu ambao kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu tunasema ni watu wote ambao kinga za mwili zinakuwa zimeshuka. Na kwenye kundi hili kundi kubwa zaidi ni kusema watu wote wenye maambukizo ya virusi vya ukimwi au VVU, lakini asilimia kubwa ni watu ambao either hatumii dawa au kwenye matumizi yake ya dawa yanakuwa yana ukakasi kidogo. Unatumia leo, unaacha miezi miwili, miezi mitatu, huhudhurii kwenye vituo kwa wakati na huhudhurii vizuri. Kwa hiyo utumiaji wako wa dawa unakuwa kidogo sio mzuri. Kwa hiyo kinga zako za mwili haziwezi kukaa vizuri zaidi.
Au ndo kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni wale wote ambao kinga ziko chini, na kuna magonjwa ambayo kinga zinakuwa ziko chini. Mfano mrahisi au mfano mzuri ni hii ugonjwa wa kisukari. Kwa mtu kama ana kisukari na hatumii dawa, kinga pia zinashuka. Kuna watu pia wenye kansa, watu wana magonjwa sugu kama kansa pia kinga zinakuwa zimeshuka. Kwa hao wanakuwa hapo kwenye hatari. Na kundi lingine ambalo kwenye hatari zaidi ni watoto wote ambao wako chini ya miaka 5, na kwa sababu kinga zao zinakuwa ziko chini, kwa wanakuwa kwenye hatari zaidi wa kuweza kupata ugonjwa huu.
Okay. Kama ugonjwa huu unaambukizwa kwa hewa, inawezekana mtu akapata dawa kinga ili kuweza kujiepusha kupata ugonjwa huu?
Dawa kinga ipo na kwa sasa hivi tunasema sera ipo kwa ajili ya kutoa hii dawa kinga inaitwa TPT au IPT, na kundi ambalo liko targeted sana au kundi ambalo ni walengo wakuu ni watu wote ambao wanaishi na maambukizo ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wale ndo walengwa zaidi. Kwa hiyo kama unatumia dawa na kwenda kwenye kituo kwambia kuna dawa hizi utatumia kwa ajili ya kinga ya kifua kikuu, ni jambo la kawaida na jambo la heri, kwa sababu lengo ni kusaidia usiweze kupata maambukizo ya TB, lakini yanakufanya kujikinga na kuwakinga watu wote ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo dawa hii ipo, na ukienda kila kituo cha afya wanakotoa huduma hizi za TB na huduma za VVU, za CTC, utaweza kupata dawa hizi.
Okay.
Yeah.
Vipi kwa mtu ambaye wa kawaida tu anaona kwamba okay, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa hewa, hebu na mimi nifike hospitali nipate hizi dawa kwa ajili ya kujikinga. Inawezekana kupata hizi dawa ama?
Kwa sababu kwa mtu wa kawaida kinga ziko vizuri. Kwa hiyo hatutarget sana kwa mtu ambaye kinga ziko vizuri, mwili kama mwili unaweza kujikinga wenyewe kuliko hata kumpatia dawa. Kwa hiyo kundi hili limewekwa lio la kwanza kwa sababu wenyewe ndo waathirika wa kwanza kabisa wa ugonjwa huu. Kwa hiyo hao wengine kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi huwezi ukapata dawa kinga kwa sababu mwili wako wenyewe unajitosheleza kwa ajili ya kuweza kukinga. Kwa hiyo lakini kwa kuweza kupata kinga ya tunasema kinga ya milele, watu wote tulipokuwa watoto na hapa juzi kulikuwa kuna kampeni ya chanjo, tulisikia kuna chanjo ya dhidi ya TB inaitwa BCG. Kwa hiyo watoto pia wanapata chanjo hiyo wakiwa bado watoto. Kwa hiyo sisi pia tumekingwa na chanjo hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ndio maana hatuwezi kuweka kwenye kundi hili la kupata IPT kwa sasa hivi. Ila kwa wale ambao kinga zao zinaanza kushuka sasa, ambao wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu, ndio maana wanakuwa kwenye kundi hili la kupata IPT, na walengwa zaidi ni wale wote wanaoishi na maambukizo ya virusi vya ukimwi kwa muda huu.
IPT kwa mtu huyu ambaye kinga zake zimeshuka anatakiwa kutumia mara ngapi kwa mwaka ama kwa muda gani?
Kwa muda huu IPT utaipata na utatumia kwa miezi 6. Tunasema lazima kwanza tukuangalie uwe ni sawa una maambukizo ya virusi vya ukimwi unatumia dawa, lakini usiwe na tunasema na dalili za TB, wala usiwe unaugua TB. Kwa hiyo uwe TB free kwanza ndo unapewa hii dawa kinga na utaitumia kwa muda wa miezi 6. Na wanasema baada ya miaka 2 unaweza tena ukaitumia baadaye, lakini kwa sasa hivi kwanza imewekwa unatumia kwa miezi 6, alafu ndo unaendelea baadaye na dawa zako nyingine za kawaida.
Wakati unatumia ndani ya miezi 6 huku ukiendelea kupima, yani mtu huyu anayetumia anatakiwa aendelee kupima ama anasubiri mpaka amalize dawa kabisa ndo baadaye aje apime?
Kupima kwanza utapima siku ile ile ya kwanza wakati tunaanza dawa. Hicho ndo cha kwanza ili tuweze kusema kwamba kweli hauna TB na tunakuanzishia dawa za tunasema dawa kinga ya kifua kikuu. Kwa hiyo wakati unatumia hizi dawa vile vile unachukua tahadhari, sio unakaa kwenye mazingira hatarishi, unauguza mgonjwa mwenye TB. Kwa hiyo wakati wewe unapata hizi dawa utakuwa unachukua tahadhari mpaka huu umalize hizi miezi ya kutumia hizi dawa. Kwa hiyo Wakati kama ukipata shida yoyote, kipimo unapata. Sio lazima kwamba kama utumii dawa huwezi sasa ukaugua. Unaweza ukaugua kwa sababu ya uhatarishi wa mazingira ambayo unaweza kukutana nayo.
Okay.
Yeah.
Kuna ujumbe huyu hapa anasema, kwa mfano mtu akiwa na kimeo au kilimi anaweza kupata TB ama kifua kikuu, maana wengine hukata kimeo kama dawa. Huyu ni mzee mstaarabu Petro Mwenda kutoka Igereke, anatamani hili swali lake uweze kumjibu ili aondokane na huu kakasi.
Kimeo, tunasema kimeo kwa kitaalam au kwa Kiingereza inaitwa uvula. Mtu akipanua mdomo utaona kwa ndani kuna kitu kimening'inia kwa chini, na kile huwa kinatusaidia kwenye kumeza chakula. Kwa hiyo kidakatonge au kwa lugha ya huku kwetu.
Wengine wanaita kidakatonge.
Kwa hiyo kile kimeo ukikate usikikate hakiwezi kukuzuia au sio tiba ya kupata ya kuzuia kupata TB. Kwa hiyo na hata ukikata hicho kimeo hakisaidii chochote. Sana sana utamtoa kwenye haki yake ya msingi ya kuweza kupata kumeza hiki chakula. Kwa hiyo na watu wote ambao wanakata vimeo huko mtaani wanapata shida sana. Ukienda huko sehemu nyingine mtu anapata shida zaidi ya hiyo ambayo alidhani ataitibu. Kwa hiyo wale ambao wanadiliki kukata hivyo vimeo, nadhani sio njia sahihi ya kuweza kupambana na haya magonjwa.
Sasa daktari, kwa mtu ambaye pengine katika familia ile anayoishi yeye anaishi na VVU, yani ni MVU, lakini mle ndani kuna mtu mwenye TB, manake mtu huyu ataanza kumeza hizi dawa kinga kabla, ama tunamlinda vipi? Na inawezekana ndo kwanza ametoka kumaliza, alafu anakutana na mtu mwenye TB, anaanza tena upya ama inakuwaje?
Kuchukua tahadhari kupo pale pale. Cha kwanza ambacho tunasisitiza jamii, kitu cha kwanza ni kuweza kwanza kupima na kujua tunasema status ya afya zetu. Kwa mfano kama mtu ana TB kwenye nyumba zetu, lazima wote kwa namna moja ama nyingine tuweze kupata kipimo ili tuweze kusema kwamba huyu ana TB la mimi sina. Lakini sio kwamba huyu ana TB mimi sina nimekaa nyumbani. Hapana. Kila mtu lazima apate kipimo husika cha ugonjwa huo. Hicho cha kwanza. Kwa hiyo kama kuna mtu kwa mfano ana VVU, ila kwenye ndani yetu kwenye nyumba yetu kuna mtu tayari amegundulika na TB, lazima pia sisi tupimwe ili tuweze kugundua kwamba tayari tuna maambukizo au hatuna. Lakini kama tumepata dawa kinga ndani ya miezi 6 iliyopita, tutakuwa tuna wasiwasi kwa sababu tayari sisi tumepata ile dawa kinga na tumejikinga vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu ana maambukizo pale pale kwenye nyumba yetu, lazima apate tiba husika, lakini na sisi pia tujifuatilie afya zetu tuone tunaendeleaje, na tuwe karibu sana sehemu ya kupata matibabu ili tuweze kupata tiba husika ya ugonjwa huu.
Okay. Okay.
Yeah.
Natamani nisikie kutoka kwako wakati tunaelekea ukingoni, nini unamwambia msikilizaji kuhusiana na ugonjwa huu wa TB ama kifua kikuu?
Ugonjwa huu wa TB, kwanza cha kwanza niseme ugonjwa huu upo na tunaishi nao na watu ambao wanaugua wapo na wako majumbani huko huko. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nitakiwa nikiseme hapa, ugonjwa huu si ugonjwa wa kulogwa wala si ugonjwa wa kusema kwamba ugonjwa huyu amepata labda ana mkosi fulani. Hapana. Ugonjwa huu tukiweza kugundua mapema tunaweza tukautibu, lakini tunaweza tukauzuia. Kwa cha kwanza ni kuweza kufika kwenye vituo vya kutolea huduma. Ugonjwa huu unapimwa kwa gharama ya bure kabisa, vituo vyote kwa ngazi zote za kutolea huduma. Tufike kwenye dispensaries, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali za kanda na kila sehemu utaweza kupata tiba na vipimo vya ugonjwa huu. Kwa hiyo nisisitize tu jamii iweze kutambua kwamba ugonjwa huu upo na tuweze kufika kwenye vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kupata vipimo na tiba husika ya ugonjwa huu.
Okay. Na katika kupima pengine inawezekana mtu yoyote akapima ama tunamwangalia huyu mwenye VVU?
Kupima ni kila mtu, hata mimi pia, hata wewe pia. Ukienda hospitali lazima useme jamani, mimi nimekuja Kwanza kujua afya yangu kuhusiana na TB. Kwanza watakuelimisha TB ni nini na jinsi gani inaweza kuambukizwa, dalili zake, na watakuuliza una dalili hizo. Kama hauna watakwambia cha kufanya. Kama unazo watakwambia tukupime nini. Lakini cha msingi ni kuenda kwenye vituo vya afya na kuweza kupata majawabu husika na vipimo husika vya ugonjwa huu.
Okay. Dokta, nikushukuru sana kwa kufika katika studio za Kings FM.
Asante sana.
Msikilizaji, muda wetu si rafiki, hadi kufikia hapa Tusemezane haina cha ziada. Hiki ni kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 hadi saa 12 kamili, mahususi kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya afya. Lakini marudio ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 kamili hadi saa 5:30 asubuhi. Kipindi cha Tusemezane kinakujia kwa udhamini wa PEPFAR kupitia NACP na mradi wa USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini. Mimi Emilia Msafiri, mtayarishaji wa kipindi hiki anaitwa Ombeni Utembele. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.